Enjoyed was here in the class and enjoyed the. And now the first book of Hebrews is Paul. We found, or we believe, the theologians are at end. They don't know just which or who wrote it, but I believe anyone with a little spiritual discernment would see it was Paul. It's believed by the most of the writers to be Paul.
Tulikuwa hapa darasani na kufurahia nini? Na sasa kitabu cha kwanza cha Waebrania ni Paulo, tuliona ama tunaamini. Wanatheolojia wameshindwa, hawajui kabisa ni kipi ama ni nani aliyekiandika. Lakini ninaamini mtu yeyote aliye na utambuzi mdogo wa kiroho angeweza kuona ilikuwa ni Paulo. Inaaminiwa na karibu waandishi wote kuwa ni Paulo.
And how that he, in the first chapter, we found that it was exalting the Lord Jesus. Oh, how he brought down to show by the experience that he had had on his road to Damascus.
Na jinsi ambavyo ali nini, katika mlango wa kwanza tuliona ya kwamba ilikuwa ni kumtukuza Bwana Yesu. Lo, jinsi alivyolileta kuonyesha kwa ujuzi aliokuwa nao akienda zake Dameski.
Now, Paul was, to begin with, a real theologian. Paul was taught under Gamaliel, one of the best teachers of that day. And he was smart and intelligent, and was a real shrewd Bible scholar.
Sasa Paulo alikuwa hapo mwanzoni mwanatheolojia halisi. Paulo alifundishwa chini ya Gamalieli, mmoja wa waalimu walio bora sana wa siku hizo. Naye alikuwa ni msomi na mwenye akili. Naye alikuwa ni mwalimu hodari sana wa Biblia.
And I found this when he was on his road down to Damascus with letters in his pocket to arrest all those that were in the blessed old gospel way. And the man was sincere.
Nami niliona jambo hili wakati alipokuwa njiani akienda zake Dameski, akiwa na barua mfukoni mwake apate kuwatia mbaroni wote wale waliokuwa kwenye njia ya Injili takatifu ya zamani za kale iliyobarikiwa. Na mtu huyo alikuwa ni mwaminifu.
But I've always believed that since Paul seen Stephen die, I think that must have got right next to him. When he consented to Stephen's death and held the coats of those who stoned him, then Paul was guilty of the blood of Stephen.
Lakini daima nimeamini ya kwamba tangu Paulo alipomwona Stefano akifa, nafikiri jambo hilo hapana budi lilimkera sana. Wakati aliporidhia kifo cha Stefano na akashika makoti ya hao waliompiga mawe, basi Paulo alikuwa na hatia ya damu ya Stefano.
And he confessed it, said, I'm not even worthy, he said, because I shed the blood of the martyr Stephen. Because he witnessed to it. And if you witness to anything, you're just as guilty as being a partaker of it.
Naye alikiri na kusema, hata sistahili, kasema, kwa maana nilimwaga damu ya nani wake mfia imani Stefano, maana yeye aliyashuhudia hayo. Na kama ukishuhudia chochote, wewe una hatia tu kama kuwa mshiriki wake.
So if we witness, say, oh yes, they ought to, this, so-and-so, be careful what you say. Because you're guilty the way your judgment goes. If you can't decide, don't say nothing, just leave it alone.
Kwa hiyo kama tukishuhudia tuseme, lo, naam, hawakupaswa kufanya jambo hili, jambo hili fulani. Kuwa mwangalifu na yote unayosema, kwa maana una hatia jinsi hukumu yako inavyoelekea. Kama huwezi kuamua, usiseme kitu, liache tu.
Then when you testify that you are a Christian, then you're guilty. See, you're guilty of being a Christian, and you must live to that.
Basi unapokiri ya kwamba wewe ni Mkristo, basi una hatia. Unaona, una hatia ya kuwa Mkristo, nawe huna budi kuuishi huo.
And when God makes a promise in the Bible, I see a man here in a wheelchair. When God makes a promise, he's guilty of that promise unless he brings it to pass.
God's guilty when He makes a promise.
Na Mungu anapotoa ahadi katika Biblia. Ninamwona mtu hapa kwenye kiti cha magurudumu. Mungu anapofanya ahadi, yeye ana hatia kwa ahadi hiyo isipokuwa iwe anaitimiza. Mungu ana hatia anapofanya ahadi.
And the Scriptures are guilty until they're fulfilled. See, they're right there as a statement that God has made, and it's got to be fulfilled or God's guilty.
Amen.
See?
Na maandiko yana hatia mpaka yatakapotimizwa. Unaona? Yako hapo kwa kweli kama tamshi ambalo Mungu amefanya. Nalo halina budi kutimizwa, la sivyo Mungu ana hatia. Unaona?
And so Paul, being a teacher and coming on his road down to Damascus that day, about noontime, I suppose, there was a great light shined out of the heavens. And it blinded him, and he fell to the earth. And he said, he wanted to know who it was. He said, a voice spoke and said, Saul, Saul, why persecutest thou me? I believe the 8th chapter of Acts.
Na kwa hiyo Paulo akiwa ni mwalimu na akishuka njiani kwenda zake Dameski siku hiyo, yapata saa 6 za mchana nadhani, kulikuwa na nuru kuu iliyoangaza kutoka mbinguni, nayo ilimpofusha, naye akaanguka ardhini. Naye akasema alitaka kujua huyo alikuwa ni nani. Alisema sauti ilinena na kusema, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Ninaamini mlango wa 8 wa Matendo.
He said, who is it that I persecute? And the voice came back and said, I'm Jesus. Oh, I am Jesus, and it's hard for you to kick against the pricks.
Akasema, ni nani huyo ninayemuudhi? Ndipo hiyo sauti ikarudi na kusema, mimi ni Yesu. Lo, mimi ni Yesu, na ni vigumu kwako kupiga teke michokoo.
And what was Jesus then? Jesus, he was a light. Just a big light shining bright. Now to encourage us and get a basis here. How was he a light when he was a man?
Basi Yesu alikuwa ni nini wakati huo? Yesu, yeye alikuwa ni nuru. Nuru kubwa tu inayong'aa sana. Sasa ili kututia moyo na kupata msingi hapa, yeye alikuwa ni nuru kwa namna gani ambapo alikuwa ni mwanadamu?
Now, no one is a bunch of soldiers with Paul, temple guards, going down to put under arrest. Paul was the chief captain, and they were going down to arrest those people for their campaigns and so forth, and for their religious hope that laid within them.
Sasa hakuna mtu. Kulikuwako na kundi la askari waliokuwa pamoja na Paulo, walinzi wa hekalu, wakishuka kwenda kuwatia mbaroni. Paulo alikuwa ndiye jemedari mkuu, nao walikuwa wakishuka kwenda kuwakamata hawa watu kwa ajili ya kampeni zao na kadhalika, na kwa ajili ya tumaini lao la kidini lililokuwa ndani yao.
But now, here was Jesus as a big light. Now, if you remember, in the beginning, Jesus was a light. Jesus was the Logos that went out of God.
Lakini sasa huyu hapa Yesu kama nuru kubwa. Sasa kama ukikumbuka hapo mwanzo, Yesu alikuwa ni nuru. Yesu alikuwa ni Logos iliyotoka kwa Mungu.
And he was the angel of the covenant that led the children of Israel through the wilderness. And he was a pillar of fire that they looked at.
Naye alikuwa ni nini? Alikuwa ni malaika wa agano ambaye aliwaongoza wana wa Israeli nyikani. Naye alikuwa ndiye ile nguzo ya moto walioitazama.
And when he was here on earth, he said, I came from God and I go back to God. So if he came from a pillar of fire into a man, then if he went back to where he was, he went back to a light again. And there he was when Paul saw him, he was a light.
Naye alikuwa Na wakati alipokuwa hapa duniani, yeye alisema, nilitoka kwa Mungu nami ninarudi kwa Mungu. Kwa hiyo kama yeye alitoka kwenye nguzo ya moto akawa mwanadamu, basi kama alirudi mahali alikokuwa, alirudi akawa ni nuru tena. Naye alikuwa ndiye huyo hapo wakati Paulo alipomwona. Yeye alikuwa ni nuru.
Now, all those soldiers that was with Paul did not see the light. Then is it possible that one can see it and the others won't see it? Certainly. All right. Paul saw it, but the rest of them did not see the light.
Sasa hao askari wote waliokuwa pamoja na Paulo hawakuiona ile nuru. Basi inawezekana ya kwamba mtu anaweza kuiona na hao wengine hawataiona? Hakika. Vema. Yeye Paulo aliiona, bali hao wengine hawakuiona hiyo nuru.
Now, when Peter was in prison, we find out this light came in the jail, opened up the doors, and that light blinded the rest of the guards as they walked out. Peter going, and when he got to the door, it just opened itself quietly, closed behind him.
Sasa wakati Petro alipokuwa gerezani, tunaona ya kwamba nuru hii iliingia gerezani, ikaifungua milango, naye alikuwa nuru hiyo iliwapofusha hawa walinzi wengine walipokuwa akitoka, Petro akiondoka. Na alipofika mlangoni, ulijifungua tu wenyewe, kimya kimya, ukajifunga nyuma yake.
From the inner jail, he went to the outer door. It opened by its own self, closed quietly, and then he went to the gap, went out into the city street, and he rubbed his eyes as if to say, was I dreaming? He didn't know what had happened.
Kutoka katika gereza la ndani akaenda kwenye mlango wa nje, ukajifungua wenyewe, ukajifunga kimya kimya. Na alafu akaenda kwenye pengo, akatoka akaingia kwenye barabara ya mji. Ndipo akasugua macho yake kana kwamba kusema, hivi nilikuwa nikiota? Hakujua nini kilichokuwa kimetukia.
But the angel of the Lord, the same angel that was a pillar of fire that walked Moses to the sea and spread her forth.
Amen.
Oh, and the Dead Sea, the Red Sea, walled up on both sides.
Amen.
And Israel passed over.
Lakini malaika wa Bwana, malaika yeye yule aliyekuwa nguzo ya moto iliyomwongoza Musa hadi baharini na kuifungua. Lo, na bahari ya chumvi, bahari ya Shamu ilifanya ukuta pande zote mbili, nao Israeli wakavuka.
And when they come to the swelling Jordan, he did not make himself visible there, but he was there because he just opened it up.
Na walipofika kwenye Yordani iliyofurika, yeye hakujionyesha mwenyewe wazi pale, lakini alikuwa yupo pale, maana aliifungua tu.
And they went across in April when the plains are all full of water, and he stayed the springs, and he stayed the snow from melting, because it didn't wall higher and higher, it just stopped. That's our Jehovah. That's our Lord Jesus.
Hallelujah.
Just stopped.
Amen.
And they walked across on dry land.
Nao walivuka katika mwezi wa Aprili, wakati nyanda hizo zote zimejaa maji. Naye akazuia chemchemi na akazuia barafu isiyeyuke, maana hayakuendelea kufanya ukuta mrefu kwenda juu zaidi na zaidi. Yalisimama tu. Huyo ni Yehova wetu. Huyo ni Bwana wetu Yesu. Yalisimama tu, nao wakatembea wakavuka katika nchi kavu.
Now, God promised that he would take care of them, so he was obligated to his promise. Now, Paul, aware of these things and knowing them, he was privileged because God was speaking directly to Paul. He wasn't speaking to the soldiers that was with him. He was only speaking to Paul.
Sasa Mungu aliahidi ya kwamba yeye angewaangalia. Kwa hiyo yeye aliwajibika kwa ahadi yake. Sasa Paulo akijua mambo haya na akiyajua alipata heri, kwa maana Mungu alikuwa akizungumza moja kwa moja na Paulo. Hakuwa akizungumza na wale askari waliokuwa pamoja naye, alikuwa akizungumza na Paulo tu.
Now when the angel of the Lord came down in the form of a star, and the stargazers, the wise men of India, when they saw that star and followed it for hundreds of miles,
Sasa wakati malaika wa Bwana aliposhuka katika umbo la nyota, nao wale wanajimu, wale mamajusi wa India, wakati walipoiona hiyo nyota na wakaifuata kwa mamia ya maili,
and it went over every observatory because they kept the time of the stars. And no one saw that star but the wise man. Oh, my, doesn't that thrill you?
nayo ilipita juu ya kila kituo cha utafiti wa anga, maana wao waliangalia wakati kwa nyota, wala hakuna aliyeiona hiyo nyota ila wale mamajusi. Lo, jamani, hivi hilo haliwasisimui?
Then you see, God doesn't deal with organizations. He doesn't deal with groups of people. He deals with individuals. He reveals himself to individuals.
Kwa hiyo unaona, Mungu hashughuliki na madhehebu, hashughuliki na makundi ya watu. Yeye hushughulika na watu binafsi. Yeye hujifunua mwenyewe kwa watu binafsi.
And now to say this, not this, God knows my heart. And not to say this for own person, personal praise, not just to be there. But did you know that same God, that same Jesus is with us this morning?
Na sasa kusema jambo hili, si hili, Mungu anajua moyo wangu, wala si kusema jambo hili kwa nafsi yangu mwenyewe, kujisifu binafsi, sasa kuwa tu pale, bali hivi ulijua Mungu yeye huyo, Yesu yeye huyo, yupo pamoja nasi asubuhi ya leo?
You know each one of you has a little individual witness of it right now, that he's here and he's done something for us in this day that he didn't do in the other days. He had his picture taken in this day. We got it hanging right there, see? The pillar of fire. The same Lord Jesus.
Je, unajua kila mmoja wenu ana ushuhuda mdogo wa kibinafsi wa jambo hilo sasa hivi, ya kwamba yeye yupo hapa na ana nini, ametufanyia jambo fulani katika siku hii ambalo hakufanya katika siku hizo nyingine. Yeye amepigwa picha yake siku hizi, tunayo imening'inia moja kwa moja pale. Unaona ile nguzo ya moto, Bwana Yesu yule yule.
Watch how he works. Now, if he's the same Lord Jesus, he'll do the same things. For the Bible said he is the same yesterday, today, and forever.
Angalia jinsi yeye anavyofanya kazi wakati huu wa sasa. Kama yeye ni Bwana Yesu yule yule, yeye atafanya mambo yale yale, kwa kuwa Biblia ilisema ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Now, before Paul would announce anything, whether this was right or wrong, he first went down into Egypt and spent 3 years to find out if it was scriptural or not. Did you ever know that?
Sasa kabla Paulo hajatangaza jambo lolote, kama hili lilikuwa ni kweli ama si kweli, kwanza alishuka akaenda Misri na akakaa miaka 3 kule, apate kujua kama lilikuwa ni la kimaandiko ama hapana. Je, ulipata kujua jambo hilo?
After Paul's conversion, he went to Egypt for 3 years. There he abode, and there is where he learned this great wisdom.
Baada ya kuongoka kwa Paulo, yeye alishuka akaenda Misri kwa muda wa miaka 3, akakaa huko, na huko ndiko alikojifunza hekima hii kuu.
Now, not in any comparison at all. I'm just giving you how the Holy Spirit still remains the same. Now, my church here remembers years ago when this angel would appear and would show things. I was a little skeptic of it. All of you know that, you old timers. If that's right, raise up your hand when you've heard, look at the church up from the old timers. See?
Sasa Si kwa kujilinganisha hata kidogo. Ninawaelezea tu jinsi ambavyo Roho Mtakatifu angali anadumu yule yule. Sasa, kanisa langu hapa linakumbuka miaka kadha iliyopita, wakati malaika huyu angetokea na angeonyesha mambo. Mimi nilishuku jambo hilo kidogo. Ninyi nyote mnajua jambo hilo. Ninyi watu wa zamani. Kama hiyo ni kweli, inua mkono wako wakati mmesikia. Naam, angalia, angalia kanisa lililosalia kutoka kwa hao watu wa zamani. Unaona?
I was skeptic because preachers told me it was of the devil. And I kind of believed it. But I waited. I wouldn't say nothing about it.
Nilishuku kwa sababu wahubiri waliniambia huyo alikuwa ni wa Ibilisi. Nami kwa namna fulani niliamini jambo hilo, bali nilingojea, nisingesema chochote juu yake.
But oh, blessed be the name of the Lord. One night yonder he come down, an angel, and revealed it in the Scriptures. And he was, and when I seen it in the Scriptures, then to blast across the world with it. The message.
Lakini lo, jina la Bwana libarikiwe. Usiku mmoja mahali fulani pale, yeye alishuka malaika na akalifunua katika maandiko ya kwamba ilikuwa ni yeye. Na nilipoliona katika maandiko, basi kuulipua huo ulimwengu kote, huo ujumbe.
From there is went Oral Roberts, A. A. Allen, Tommy Osborn, Tommy Hicks, and what more. See, it's a message to the people.
Kutokana nao wametokea hapo akina Oral Roberts, A. A. Allen, Tommy Osborn, Tommy Hicks na kadhalika. Unaona, ni ujumbe kwa watu.
And Jesus is the same yesterday, today, and forever. Is scripturally. He's the same. He does the same. He is the same. And He works the same. He manifests Himself the same. And He's here this morning the same.
Na Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kimaandiko ni yeye yule, anatenda vile vile, ni yeye yule, naye hutenda vile vile, hujidhihirisha vile vile, naye yupo hapa asubuhi ya leo, yeye yule.
Now, we may see Him, we may not. Whatever it is, we got a witness right now that He's here.
Sasa tunaweza tukamwona, tunaweza tusimuone, chochote kile. Tuna ushuhuda sasa hivi ya kwamba yeye yupo hapa.
Now, we find out that Paul, upon this experience, and in writing these letters, most of them from jail, he had compared the Old and New Testament.
Sasa tunaona sasa ya kwamba Paulo kwa tukio hili na akiandika nyaraka hizi karibu zote kutoka gerezani, alikuwa amelinganisha Agano la Kale na Agano Jipya.
Now remember, the last writer of this Bible, by inspiration, God came down and told him, if any man shall add anything to it, or take anything away from it, the same will be taken out of the part of the book of life for him.
Sasa kumbuka, mwandishi wa mwisho wa Biblia hii, kwa uvuvio Mungu alishuka chini na kumwambia, mtu yeyote akiongeza lolote kwake au akiondoa lolote kwake, sehemu yake itaondolewa kutoka katika kitabu cha uzima kumuhusu yeye.
So we'd be daring to add one thing to it. Oh, it must stay as it is. Mustn't be anything added to it. And we must contend for everything that's in it. I don't want any more, and I don't want any less. I want just what it says.
Kwa hiyo tusithubutu kuongeza jambo moja kwake. Lo, halina budi kudumu jinsi lilivyo. Halipaswi kuongezwa chochote. Nasi tunapaswa kushindania kila kitu kilicho ndani yake. Mimi sitaki cha zaidi wala sitaki chochote pungufu. Ninataka yale tu kisemayo.
Now, this book of Hebrews, the reason I've chosen it, one purpose, one thing, this letter of dear Brother Branham and so forth, and we want to stay with the Word.
Sasa kitabu hiki cha Waebrania, sababu ya mimi kukichagua, kusudi moja, jambo moja, waraka huu, mpendwa ndugu Branham na kadhalika. Na mimi tunataka kudumu na neno.
Now, the first chapter was the exalting of Jesus. So he's the main one.
And Paul let us know the other night that he was in the great beginning.
Sasa mlango wa kwanza ulikuwa unamtukuza Yesu. Kwa hiyo yeye ndiye muhimu. Naye Paulo alitufahamisha hivi majuzi usiku ya kwamba yeye alikuwako hapo kwenye ule mwanzo mkuu.
And we found out that he was nothing less than Melchizedek, the king of Salem, the great of the seventh chapter. And now this morning we approach him from another standpoint from the second chapter.
Nasi tuliona ya kwamba hakuwa kitu pungufu ya Melkizedeki mfalme wa Salemu, yule mkuu wa mlango wa saba. Na sasa asubuhi ya leo tunamkaribia kutoka kwenye mwingine, msimamo mwingine, kutoka kwenye mlango wa pili.
Now after Paul giving us this great, marvelous message of exalting Jesus and even made the angels to worship him, and I think over here, like the earth, how it's old and he'll fold it as a vesture, but they shall perish, but thou remainest.
Sasa baada ya Paulo kutupa sisi ujumbe huu mkuu na wa ajabu wa kumtukuza Yesu, na hata aliwafanya malaika kumwabudu, nami nafikiri hapa kama utaratibu ule wa mifano ya kale, naye ataikunja kama vazi, lakini hivyo vitaangamia, bali wewe unadumu.
And over in the second chapter, the second verse, I believe it is, hath he these days spoken to us by his Son in the sundry times and divers manner he spoke with the prophets. We went through and found out what the prophets was and how God brought his message by the prophets.
Na kwenye mlango wa pili kifungu cha pili, ninaamini ndicho, siku hizi amesimama na sisi kwa mwanawe. Pia angalia, sehemu nyingi na kwa njia nyingi yeye alisema katika manabii. Tulipitia hayo na tukaona manabii walikuwa ni nani na jinsi ambavyo Mungu alileta ujumbe wake katika manabii.
But in this last day he's spoken through his Son Jesus by the Holy Spirit. He spoke through the prophets then. Then we got back and found out all those prophets had the Spirit of Christ in them.
Lakini katika siku hii ya mwisho yeye amesema katika mwanawe Yesu kwa Roho Mtakatifu. Alisema katika manabii zamani. Kisha tukarudi nyuma na tukaona manabii hao wote walikuwa na Roho wa Kristo ndani yao.
We went back to Joseph and found out he perfectly typed Christ. Went back to Moses and found he perfectly typed Christ.
Tulirejea kwa Yusufu na tukaona ya kwamba yeye alikuwa mfano kamili wa Kristo. Tulirudi kwa Musa na tukaona alikuwa ni mfano kamili wa Kristo.
Then we come down then to even David. And when David was rejected in Jerusalem, not knowing why, but went up over the hill and looked back on the Mount of Olives and wept over Jerusalem because he was rejected.
Ndipo tukashuka tukaja basi hata kwa Daudi. Na wakati Daudi alipokataliwa huko Yerusalemu, bila kujua ni kwa nini, bali alipanda kilimani na kuangalia nyuma juu ya mlima wa Mizeituni, ndipo akaulilia Yerusalemu kwa sababu alikuwa amekataliwa.
800 years the man, the son of David, was rejected as king in Jerusalem and sat on the same hill and wept. Oh, the Spirit of Christ dealing with individuals.
Miaka 800 tangu wakati huo, mwana wa Daudi alikataliwa kama mfalme huko Yerusalemu, naye akaketi kwenye kilima kile kile na kulia. Lo, Roho wa Kristo akishughulika na watu binafsi.
Now Paul starts off to say, therefore we ought to give the more earnest heed to the things which we have heard.
Sasa Paulo anaanza kwa kusema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa.
Second chapter now, we're starting. Therefore we ought to give the more earnest heed to the things which we have heard, lest any time we should let them slip.
Mlango wa pili. Sasa tunaanzia. Kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Oh, may God drive that home in this tabernacle this morning. I pray the Holy Spirit will sink that so deep into your hearts. We ought to give the most earnest heed to the things which we've heard.
Lo, Mungu na alieleweshe hilo barabara kabisa katika maskani hii asubuhi ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu alizamishe hilo ndani sana mioyoni mwenu. Inatupasa kuyaangalia zaidi ya yote hayo tuliyosikia.
What type of people ought we to be when we see the great Jehovah come down and do the things that He does, and see Him compared scripture by scripture that they're the truth? And we sit around sometimes like a warts on a log and just so unconcerned.
Tunapaswa kuwa tu watu wa aina gani wakati tunapomwona yule Yehova mkuu akishuka na kufanya mambo anayofanya na kuyaona yakilinganishwa andiko kwa andiko ya kwamba hayo ni kweli. Nasi tunaketi hapa wakati mwingine kama dutu kwenye gogo na kutojali tu namna hiyo.
We ought to be busy every minute trying to get people to Christ. We ought to be lively stones. We should never be slowful like we are.
Tunapaswa kushughulika kila dakika tukijaribu kuwaleta watu kwa Kristo. Tunapaswa kuwa mawe yaliyo hai. Kamwe hatupaswi kuwa walegefu kama tulivyo.
We'll go up to church and we'll see the Lord Jesus do something or bless us in such a way. And then we'll go back out and say, very nice meeting.
Tutaenda mpaka kanisani na tutamuona Bwana Yesu akifanya jambo fulani ama akitubariki kwa njia fulani, na kisha tutatoka na kurudi na kusema mkutano mzuri sana.
Now the preaching of the Word, we enjoy it, but that's not the main thing. That's not, we should not worship the Lord just after we get through preaching the Word as we usually do. Just worship Him. That's wonderful. But we should worship Him every hour of our life.
Sasa kuhubiriwa kwa neno tunakufurahia, bali hilo silo jambo muhimu. Hilo silo. Haitupasi kumwabudu Bwana mara tu baada ya kusikiliza kuhubiriwa kwa neno kama tunavyofanya kwa kawaida, kumwabudu tu. Hilo ni zuri sana, lakini tunapaswa kumwabudu kila saa ya maisha yetu.
When we're at work, we should worship Him. Every time the opportunity presents itself, worship the Lord by testifying of Him.
Tunapokuwa kazini, tunapaswa kumwabudu kila wakati nafasi inapojitokeza. Mwabudu Bwana kwa kushuhudia habari zake.
If you see some of you ladies see a woman in the wrong, worship the Lord by taking her and saying, Sister, there's a better life than this.
Kama ukiona baadhi yenu nyinyi akina dada, ukimwona mwanamke akiwa yuko makosani, mwabudu Bwana kwa kumchukua na kusema, dada, kuna maisha bora zaidi kuliko haya.
You men at your work, when you hear a man using the name of the Lord in vain, get a chance to one side and slip over and take him by the hand and say, there's a better life than this. You shouldn't use those words. And tell him in a meek, gentle way, all those things is a worship.
Ninyi wanaume kazini mwenu, mnapomsikia mtu akilitumia jina la Bwana bure, pata nafasi uchepuke kando na uende pahali fulani na umshike mkono na kusema, wewe, kuna maisha bora zaidi kuliko haya. Haikupasi kutumia maneno hayo. Nawe umwambie kwa njia ya upole na utu wema. Mambo hayo yote ni ibada.
And when we see someone sick and the doctor says there's no more can be done, we are to worship the Lord by telling him there's a God of heaven that answers prayer.
Na tunapomwona mtu fulani ni mgonjwa Na daktari anasema hakuna jambo lingine zaidi linaloweza kufanywa. Tunapaswa kumwabudu Bwana kwa kuwaambia kuna Mungu wa mbinguni anayejibu maombi.
And then when we see those things take place that we do see take place in them, we should never let these things slip. We just let it go through our fingers.
Na tena tunapoona mambo haya yakitukia, tunayaona yakitukia kwa wingi. Haitupasi kuyaacha mambo hayo yaponyoke. Tunaacha tu yapitie kwenye vidole vyetu.
That's what's the matter with the great Pentecostal church today. They've let the very cream of the crop slip through their fingers when they had it in their hands.
Hiyo ndiyo shida ya kanisa kuu la Kipentekoste siku hizi. Wameachilia mambo yaliyo muhimu kuliko yote yapite kwenye vidole vyao, wakati walikuwa wameyashika mikononi mwao.
But look what they've done. They've done like the rest of the churches. They've run in the gain in the way of Korah and perished, and the way of Cain and perished in the gainsaying of Korah.
Lakini angalia yale waliofanya. Wamefanya kama hayo makanisa mengine. Walipiga mbio bure katika njia ya Kora, kisha wakaangamia na njia ya Kaini, na kuangamia katika maasi ya Kora.
They've organized. Instead of having a brotherhood where we could all be one, they've organized themselves, made little organizations and little isms and sprung up from there and just broke up brotherhood.
Wameunda madhehebu. Badala ya kuwa na undugu ambapo sisi sote tungeweza kuwa mmoja, wao wamejiundia madhehebu, wakafanya mashirika madogo na itikadi ndogo ndogo, na wakaruka kutoka hapo na kuvunja tu undugu.
And if you don't watch, the Baptists and Presbyterians are going to pick it up, because God's able of these stones to rise children to Abraham.
Na kama msipokuwa waangalifu, Wabaptisti na Wapresbiteri watayachukua, maana Mungu anaweza kutoka katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto.
And we've let it slip away from the hands by being disunified. How did the Indians lose this country to the white man? It's because they were disunified.
Nasi tumeacha yaponyoke kutoka mikononi kwa kufarakana. Wahindi waliipotezaje nchi hii kwa mzungu? Ni kwa sababu walikuwa wametangana.
If they'd made one big forefront, but they were fighting one among each other, they would have held their grounds if they'd all come together.
Kama wangalifanya msimamo mmoja mkubwa wa mstari wa mbele, bali walikuwa wakipigana wao kwa wao, wangaliweza kushinda kama wangaliungana.
How are we going to lose it? Because we're disunified. How we lose our experience with God is because we disunify.
Tutashindwaje? Kwa sababu tumetengana. Ni jinsi gani tunavyopoteza mawasiliano yetu na Mungu? Ni kwa kuwa tunatengana.
We set up one and call this the Methodist, and this the Baptist, and this the Assemblies, and this the Oneness, and this the something else, and the Church of God, and the Nazarene, the Pilgrim Holiness. We disunify the body of Christ.
Tunaunda moja na kuliita hili ni Methodisti, na hili ni Baptisti, na hili ni Assemblies, na hili umoja, na hili kitu kingine, na kanisa la Mungu, na Nazarayo, na Pilgrim Holiness. Tunautenganisha mwili wa Kristo.
We should never be divided. We might differ in ideas, but let's be heart and heart brothers. God wants us to be. He died for the entire Church of God. And we do not want to be disunified.
Hatupasi kamwe kutengana. Huenda tukatofautiana katika mawazo, lakini hebu na tuwe ndugu wa moyo kwa moyoni. Mungu anatutaka tuwe hivyo. Yeye alikufa kwa ajili ya kanisa zima la Mungu, nasi hatutaki kutengana.
Now we ought to give the most earnest heed, lest any time we should let them slip. For if the word spoken by angels were steadfast. You hear? If the word spoken by the angels. Now, angel is a messenger.
Amen.
The word angel means a messenger.
Sasa imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara. Unasikia hilo? Ikiwa lile neno lililonenwa na malaika. Sasa malaika ni mjumbe. Neno malaika linamaanisha mjumbe.
And he just got through in the first book here, God in sundry times and divers manner spoke to the fathers by the prophets. That was God's messengers.
Amen.
And if they were God's messengers, they were God's angels. A messenger is an angel, or an angel is a messenger, rather.
Amen.
Na ndio kwanza tumalizie katika kitabu cha kwanza hapa. Mungu kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi alisema na baba zetu katika manabii. Hao walikuwa ni wajumbe wa Mungu. Nao walikuwa ni wajumbe wa Mungu. Walikuwa ni malaika wa Mungu. Mjumbe ni malaika, ama malaika ni mjumbe hasa.
A messenger. You are a messenger this morning. You are a messenger of good news or a messenger of bad news.
Amen.
Mjumbe. Wewe ni mjumbe asubuhi ya leo. Wewe ni mjumbe wa habari njema ama ni mjumbe wa habari mbaya?
Oh, isn't it beautiful to know that we are ambassadors, that we are angels, the messengers of the resurrection.
Help us, Jesus. Amen. Oh,
And we are God's messengers to the sinful world that Christ lives.
amen.
Lo, hilo si linafurahisha kujua ya kwamba sisi ni mabalozi, ya kwamba sisi ni malaika, wajumbe wa ufufuo, nasi ni wajumbe wa Mungu kwa ajili ya ulimwengu huu wenye dhambi, ya kwamba Kristo yu hai.
In our hearts He lives. In our spirits He lives. And He brings us from the low, debauched life of sin and exalts us up and gives us a hallelujah in our soul and makes us new creatures.
Praise God.
We are messengers, angels of the covenant.
Praise God.
How wonderful.
Katika mioyo yetu yeye anaishi, katika roho zetu yeye anaishi, naye anatutoa kutoka kwenye maisha ya chini ya ufisadi ya dhambi na kutuinua na kutupa haleluya nafsini mwetu, na hutufanya viumbe vipya. Sisi ni wajumbe, malaika wa agano. Ni jambo la ajabu jinsi gani!
And now in the Old Testament, if the words spoken by angels were steadfast, that way it had to be right.
Amen.
In the Old Testament, before a prophet's word could be made manifest, it had to be examined and proved.
Amen.
Na sasa katika Agano la Kale, ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, hivyo lilipaswa kuwa ni la kweli. Katika Agano la Kale, kabla neno la nabii halijadhihirishwa, lilipaswa kuchunguzwa na kuthibitishwa.
They wasn't loose with it like we are today.
Amen.
You just go out and have any kind of sensation or anything else. Oh, glory to God, that's it. You're mistaken.
Hawakuwa wazembe nalo kama tulivyo siku hizi. Mtu anatoka tu aende zake na kuwa na namna yoyote ya mhemuko ama chochote kile. Lo, utukufu kwa Mungu! Mambo ndiyo hayo. Umekosea.
The Bible said that in the last days the devil will impersonate Christianity so close till it'll deceive the very elected if possible. It's right. So we must test it.
Biblia ilisema ya kwamba katika siku za mwisho Ibilisi ataiga Ukristo kwa karibu sana, hata itawapoteza walio wateule wa kweli kama yamkini. Hilo ni kweli. Kwa hiyo yatubidi kuujaribu.
And how did they test it in their day? To the Urim Thummim, the breastplate of Aaron that had those stones in it, carbuncle, jasper, diamond, ruby, sapphire.
Nao waliujaribu vipi katika siku zao? Kwenye Urimu Thumimu, kile kifuko cha kifuani cha Haruni kilichokuwa na yale mawe ndani yake: akiki nyekundu, yasipi, almasi, rubi, yakuti samawi.
All those stones that represent the birth of these 12 patriarchs was in the breastplate of Aaron. And when a prophet prophesied and that sacred light flashed over it, God said that is the truth.
Mawe hayo yote ambayo yanawakilisha kuzaliwa kwa hawa wazee wetu 12 yalikuwa kwenye kifuko cha kifuani cha Haruni. Na nabii alipotabiri na hiyo nuru takatifu iliwaka juu yake, Mungu alisema, hiyo ni kweli.
But no matter how real it seemed, if it didn't flash on that, it wasn't the truth. So that Urim Thummim went with that priesthood. But this Bible is God's Urim Thummim today. And when a prophet prophesies, it must absolutely flash with the Bible. Then God says, then he comes down and proves it.
Lakini haidhuru jambo lilionekana ni halisi jinsi gani, kama halikuwaka kwenye hayo, halikuwa ni la kweli. Kwa hiyo hizo Urimu Thumimu ziliondoka pamoja na huo ukuhani. Lakini Biblia hii ni Urimu Thumimu ya Mungu siku hizi. Na wakati nabii anapotabiri, haina budi iwake kikamilifu pamoja na Biblia. Ndipo Mungu anasema, kisha anashuka na kuthibitisha jambo hilo.
Oh, how I can glorify God today. I'm thinking back of another Sunday morning about like this when I was leaving the tabernacle. And you people were weeping and asking me not to go.
Lo, jinsi ninavyoweza kumtukuza Mungu siku hizi. Ninakumbuka huko nyuma kwenye Jumapili nyingine asubuhi iliyokuwa kama hii, nilipokuwa nikiondoka maskanini, na ninyi watu mlikuwa mkilia na kuniomba nisiondoke.
But when I preached on David and Goliath, and how you going to face that cold, indifferent world that says the days of miracles is past. I said there's one big giant, and as soon as we can slay him, the rest of them will take courage. And the Lord granted that.
Lakini wakati nilipohubiri juu ya Daudi na Goliathi na jinsi mtu utakavyokwenda kuukabili ulimwengu huo uliopo usiojali unaosema siku za miujiza zimepita, nilisema kuna pandikizi moja kubwa la jitu, na mara tunapoweza kuliua, hao wengine watajipa moyo. Naye Bwana alitujalia hayo.
And then there was an Oral Roberts and the Jaggers and so forth pulled the sword, and we fought the enemy out of the land, shut their mouths. They can't say that miracles don't happen because here they are.
Na basi kulikuwako na akina Oral Roberts na Jaggers na kadhalika waliovuta upanga, nasi tukampiga adui kumtoa nchini, tukawafumba midomo yao. Hawawezi kusema kwamba miujiza haitendeki, sababu ndio hii hapa.
Sure. God's word is eternal. It flashed on the Urim. Flashed on the Word. That's his Urim Thummim. And when it flashed on that, it was positive.
Hakika neno la Mungu ni la milele, liliwaka kwenye Urimu, likamulika kwenye neno. Hilo ndilo Urimu Thumimu zake, na hapa lilipowaka kwenye hilo, ilikuwa ni kweli.
And to anybody that's needy, if you're a sinner, you want to know how to get saved, believe on the Lord Jesus Christ.
Na kwa mtu yeyote ambaye ni mhitaji, kama wewe ni mwenye dhambi, unataka kujua jinsi ya kuokolewa, mwamini Bwana Yesu Kristo.
Today we got so many things you have to do. Have to turn new pages, you have to do this and do that in order to get saved.
Leo tuna mambo mengi sana mtu unayopaswa kufanya. Inakubidi kuanza mambo upya. Inakubidi kufanya hivi na kufanya vile kusudi uokolewe.
I think of the Philippian jailer. When this jailer asked Paul, what must I do to be saved? If in you or I, we'd have told him the things he ought not to do.
Ninawazia juu ya yule mlinzi wa gereza kule Filipi. Wakati mlinzi huyu alipomuuliza Paulo, Nifanye nini nipate kuokolewa? Kama ingalikuwa ni wewe ama mimi, tungalimwambia mambo asiyopaswa kufanya.
You ought to quit drinking, you ought to quit gambling, you ought to quit this, you ought to quit that. Paul never told him that. He just told him the things he ought to do. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved.
Unapaswa kuacha kunywa pombe, unapaswa kuacha kucheza kwako kamari, unapaswa kuacha jambo hili, unapaswa kuacha lile. Paulo kama hakumwambia hivyo, alimwambia tu mambo aliyopaswa kufanya. Mwamini Bwana Yesu Kristo nawe utaokolewa.
Now, he that heareth my words and believeth on him that sent me has everlasting life. That's the Urim Thummim flashing. St. John 5:24.
Sasa yeye ayasikiaye maneno yangu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Hizo ni Urimu Thumimu zikimulika. Yohana Mtakatifu 5:14.
I'm the Lord who heals all thy diseases. James 5:14. Call the elders and honor all prayer, faith shall save the sick. The Urim of flashing. That's God's eternal word.
Mimi ni Bwana nikuponyaye magonjwa yako yote. Yakobo 5:24. Waite wazee wampake mafuta. Maombi ya imani yatamwokoa mgonjwa. Urimu zikimulika. Unaona, hilo ni neno la Mungu la milele.
I don't care how many atheistic, infidelic, agnostics, skeptics rise up, God will stand by His word. He promised He would do it.
Sijali ni washenzi wangapi, makafiri wangapi, wapagani wangapi, wenye kushuku wangapi watakaoinuka. Mungu atalitetea neno lake. Aliahidi atafanya jambo hili.
And we ought to give the more earnest heed to these things which we heard, lest any time we let them slip. For if the words spoken by angels, the prophets, were steadfast, were they? We could spend a week on this.
Na imetupasa kuyaangalia zaidi hayo tuliyosikia, tusije tukayakosa wakati wowote. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika manabii yalikuwa imara, je, yalikuwa imara? Tungeweza kukaa juma zima kwenye jambo hili.
Was it steadfast when Moses spoke? It sure was. How about Elijah setting up on top of the mountain? The Lord told him, get up there, Elijah. I'll stay there with you. Want some fellowship.
Je, lilikuwa imara wakati Musa aliponena? Hakika lilikuwa imara. Vipi kuhusu Eliya akiketi juu ya kilele cha mlima? Bwana alimwambia, panda uende kule Eliya, nitakaa huko pamoja nawe. Ninataka kufanya ushirika nao.
God likes to fellowship with His people. But we won't stand still long enough for Him to fellowship with us. We're so busy skipping about from place to place and so much.
Mungu anapenda kufanya ushirika pamoja na watu wake, bali hatutatulia muda mrefu vya kutosha kusudi yeye afanye ushirika pamoja na sisi. Tuna shughuli za kurukaruka mno hapa na pale, toka mahali hadi mahali, na mambo mengi sana.
Sit still, Elijah. He wanted 3 years and 6 months of fellowship. We can't give him 3 minutes hardly. 3 years and 6 months of constant fellowship. Oh, I love that.
Tulia Eliya. Yeye alitaka miaka 3 na miezi 6 ya ushirika. Sisi hatuwezi kumpa dakika 3, ni vigumu. Miaka 3 na miezi 6 ya ushirika wa kila siku. Lo, ninapenda jambo hilo.
So don't worry about the cooking. We'll have that already fixed up. The crows is going to feed you. And everything's going to be all right. I just want some fellowship.
Kasema, usijali juu ya kupika. Tutakuwa tayari tumekiandaa. Kunguru watakulisha. Na kila kitu kitaenda kuwa sawa. Ninataka tu ushirika kidogo.
This old prophet Elisha sitting up there on top of the mountain while he was fellowshipping with God, while the captain said, I believe I'll go up and get him. Now, don't you never try to break that fellowship.
Maskini nabii huyu mzee Eliya ameketi kule juu ya kilele cha mlima. Wakati akiwa anafanya ushirika na Mungu, mbona akida alisema, nafikiri nitapanda niende kule nikamkamate. Sasa kamwe usijaribu kuvunja ushirika huo.
So the captain come up with his great army of man of 50, and he said, I come to take you, Elijah. And Elijah stood up, watch out. Here's the prophet of the Lord. He said, if I be a servant of the Lord, let fire come from heaven and devour you, and down come the fire.
Kwa hiyo akida akaja akiwa na jeshi lake kubwa la watu la 50. Na akasema, nimekuja kukuchukua Eliya. Ndipo Eliya akasimama. Angalia, huyu hapa nabii wa Bwana. Akasema, ikiwa mimi ni mtumishi wa Bwana, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze. Ndipo moto ukashuka.
Captain said, oh, you know what? The king rather said that was probably a thunderbolt. Just some lightning is passing over and it struck him. I sent another 50.
Yule akida akasema, lo, unajua nini? Mfalme Nam alisema, hiyo labda ilikuwa ni radi. Ni radi tu iliyokuwa ikipita na iliwapiga. Nitatuma wengine 50.
Elijah stood up, one of the angels, his word steadfast. He had to be a just recompense for everything that was done wrong. He said, if I be a servant of the Lord, let fire come. And the second 50 burned. All right. Every recompense.
Eliya akasimama, mmoja wa hao malaika. Neno lake ni imara. Ilibidi awe ni ujira wa haki kwa ajili ya kila kitu kilichofanywa vibaya. Akasema, ikiwa mimi ni mtumishi wa Bwana, na uje moto. Na hao 50 wengine wakateketezwa kwa moto. Vema, kila ujira.
For if the word spoken by angels were steadfast, and every transgression and disobedience received a just recompense. Now, here's the great thing, the next verse. How shall we escape?
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa la mwasi alipata ujira wa haki. Sasa hili hapa jambo kubwa, kifungu kifuatacho. Tutapataje kupona?
How shall we escape? If Elijah's voice brought destruction because he was an angel of the Lord, how will we escape when the voice of Christ speaking through? Or how can we fail when you're prayed for? If it's the voice of Christ.
Tutapataje kupona ikiwa sauti ya Eliya ilileta maangamizi, kwa kuwa alikuwa ni malaika wa Bwana? Tutapataje kupona wakati sauti ya Kristo inaponena moja kwa moja? Ama tunawezaje kushindwa wakati umeombewa ikiwa ni sauti ya Kristo?
If Christ ordained his church to pray for the sick, and the church does what he says he for them to do, then how can it ever fail? It can't. You can fail, but it can't fail. And as long as you keep it, it'll take you through.
Ikiwa Kristo aliliagiza kanisa lake kuwaombea wagonjwa, nalo kanisa lifanye vile alivyosema yeye kwa wao kufanya, basi linawezaje lipate kushindwa? Haliwezi. Wewe unaweza kushindwa, lakini hilo haliwezi. Na mradi tu unalitimiza, litakuvusha.
If you fail, you fail by yourself. You didn't get away from the Word. But as long as you stay with the Word, it can't fail. For the word of the prophets did so and so. How much more will the word of Christ be?
Kama ukishindwa, ulishindwa wewe mwenyewe. Unaliacha tu neno. Bali mradi tu unadumu na neno, haliwezi kushindwa. Kwa kuwa neno la manabii lilifanya hivi na vile, ni zaidi sana vipi neno la Kristo litakavyokuwa.
How shall we escape if we neglect so great salvation, Which is at the first began to be spoken unto us by the Lord, and was confirmed unto us by them that heard him.
Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulianza kunenwa kwetu na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliomsikia yeye?
Think of it. Spoken by the Lord. How many times could we go back? Where could we stop right here for an hour? When Jesus came, He's the same yesterday and forever. Now remember, it first began to be spoken by Jesus Himself, and then was confirmed by the ones that heard Him.
Wazia jambo hilo lililonenwa na Bwana. Ni mara ngapi tungeweza kurudi nyuma? Tungekomea wapi? Papa hapa kwa saa moja. Wakati Yesu alipokuja, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sasa kumbukeni, kwanza ulianza kunenwa na Yesu mwenyewe na kisha ukathibitishwa na wale waliomsikia.
Now, listen at him. When he came to the earth, he didn't claim to be a healer. He said, it's not me that doeth the works, it's my Father that dwelleth in me. He doeth the works. The Son can do nothing in himself but what he sees the Father doing. St. John 5:19.
Sasa msikilizeni. Wakati alipokuja duniani, yeye hakudai kuwa mponyaji. Yeye alisema, si mimi nizitendaye hizo kazi, ni Baba yangu anayeishi ndani yangu ndiye azitendaye kazi hizo. Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe, ila lile ambalo amwona Baba analitenda. Yohana Mtakatifu 5:19.
Watch when Philip came to him. Nathanael, after Philip's conversion, he went over and got Nathanael. Said, come see who we found, Jesus of Nazareth, the son of Joseph. And he said, could there be any good thing come from Nazareth? Said, come see.
Angalia wakati Filipo alipomjia Nathanieli. Baada ya kuongoka kwa Filipo, aliondoka akaenda akamchukua Nathanieli. Kasema, njoo uone ambaye tumemwona, Yesu wa Nazareti, mwana wa Yusufu. Ndipo akasema, laweza neno jema kutoka Nazareti? Kasema, njoo uone.
That's the way to be convinced. Prove it. Come and see. Oh, that's the best I ever heard. Come and find out for yourself. Don't stand out and criticize on the sideline, but prove all things and hold fast to that what's good.
Amen.
Come and see.
Hiyo ndiyo namna ya kushawishika. Lithibitishe. Njoo uone. Lo, hilo ndilo jambo zuri sana nililopata kusikia. Njoo na ujionee mwenyewe. Usisimame nje na kukosoa huko kando kando, bali thibitisha mambo yote na ushikilie sana lile lililo jema. Njoo uone.
Along the road they went talking. When he walked up in the presence of the Lord Jesus, he said, behold an Israelite in whom there's no guile.
Amen.
It took all the skin off of him nearly.
Wakaondoka pamoja wakienda zao njiani wakizungumza. Alipotembea akafika kwenye uwepo wa Bwana Yesu. Yeye alisema, tazama Mwisraeli ambaye ndani yake hamna hila. Karibu limchune ngozi yote.
He looked around and said, well, Rabbi, when did you ever know me? You never did see me. How do you know me? Philip said before, when he called, I said, before Philip called you yesterday when you were under the fig tree, I saw you.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
He said, thou art the Son of God. You're the King of Israel.
Amen.
Akaangalia pande zote, akasema, vema Rabi, ulipataje kunijua mimi? Kamwe hujawahi kuniona. Unanijuaje? Akasema Filipo, kabla wakati alipokuita. Kasema, kabla Filipo hajakuita, jana ulipokuwa chini ya mtini nilikuona. Amina. Akasema, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mfalme wa Israeli.
A woman walked into his presence and he said, go get your husband. She said, I have none. Said, that's right, you got five, and the one you're now living with is not yours. You told the truth. Think of it.
Amen.
Mwanamke mmoja alienda mbele zake, naye akasema, nenda kamwite mmeo. Akasema, sina yeyote.
Kasema, hiyo ni kweli. Unao watano na yule mmoja unayeishi naye sasa siye wako. Umesema kweli. Wazia jambo hilo.
She said, "Sir, I perceive that you are a prophet, that we know that when the Messiah cometh, he'll tell us all things." He said, "I'm he that speaks to you."
Akasema, Bwana, naona ya kwamba wewe ni nabii, kwamba tunajua ya kwamba Masihi atakapokuja atatuambia mambo yote. Akasema, mimi ndiye ninayesema nao.
And she run and told the man of the city, "Come see a man who told me all that I did. Isn't this the Messiah?" It was spoken by the Lord.
Ndipo akakimbia na kuambia watu wa jiji, njooni muone mtu aliyeniambia yote niliyotenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Masihi? Lilinenwa na Bwana.
What happened? Jesus said before he left, "The things that I do shall you also." Is that right? The things that I do shall you do also, even more than this, for I go to the Father.
Ni jambo gani lilitukia? Yesu alisema kabla hajaondoka, mambo niyafanyayo ninyi nanyi mtayafanya. Hilo ni kweli? Mambo niyatendayo mimi ninyi nanyi mtayafanya, hata mengi kuliko haya, kwa kuwa ninaenda kwa Baba.
Oh, I can see them as they went forth everywhere. Mark 16, went forth everywhere, preaching the Lord, working with them, confirming the word.
Lo, ninaweza kuwaona walipokuwa wakienda kila mahali. Marko 16. Wakaenda kote kote wakihubiri, Bwana akitenda kazi pamoja nao, akilithibitisha lile neno.
And here Paul giving the same thing. He said that the gospel began to be preached by Jesus and was confirmed to us by those who heard him. That's the foundation stone.
Blessed be the name of the Lord.
Oh, blessed be the name of the Lord.
Hallelujah.
That's the foundation stone.
Na hapa Paulo anaelezea jambo lile lile. Yeye alisema ya kwamba Injili ilianza kuhubiriwa na Yesu na ikathibitishwa kwetu na wale waliomsikia. Hilo ndilo jiwe la msingi. Lo, jina la Bwana lihimidiwe. Hilo ndilo jiwe la msingi.
And to think 2,000 years has passed. Atheists has raised and infidels and skeptics and agnostics. But today that same Jesus confirms his word in the same manner by those who hear him.
Praise God. Amen.
Hear him don't mean just to hear a sermon. That means hear him.
Amen. Oh, praise God.
Yes.
Na kuwazia miaka 2000 imepita, wakana Mungu wameinuka na makafiri na wenye kushuku na wasioamini kuna Mungu. Lakini leo Yesu huyo huyo anathibitisha neno lake katika njia ile ile kwa wale wanaomsikia. Msikieni yeye haimaanishi kusikia tu mahubiri fulani. Hilo linamaanisha msikieni yeye. Naam.
How shall we escape? Where is our escape? Oh, you say, bless God, I belong to the Methodist Church. I'm a Presbyterian. I'm a Pentecostal. That doesn't have one thing to do with it.
Oh, amen. Help us, Lord.
Tutapataje kupona? Kupona kwetu kuko wapi? Lo, unasema, Mungu atukuzwe, mimi ni mfuasi wa kanisa la Methodisti, mimi ni Mpresbiteri, mimi ni Mpentekoste. Hilo halina uhusiano wowote nalo.
And you get on a sideline and want to call it spiritualism or some mental telepathy or some devil or something. Shame on!
Na kama ukienda pembeni na unataka kuliita kuwasiliana na mizimu ama telepathia fulani ya mawazo ama ibilisi fulani ama kitu fulani, aibu kwao.
If every word was steadfast by the angels, Jesus said, it's not a little while in the world won't see me no more.
Yet ye shall see me, for I'll be with you, even in you, to the end of the age.
Kama kila neno la malaika lilikuwa imara, Yesu alisema, si nini, kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona tena. Hata hivyo ninyi mtaniona, kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu, hata ukamilifu wa dahari.
And when we see him come down to continue to confirm his word, how shall we escape if we sucker to some church or some organization or denomination or some little pet theory of our own?
Amen.
Na tunapomwona yeye akishuka kuendelea kuthibitisha neno lake, tutapataje kupona kama tukijipendekeza kwa kanisa fulani ama shirika fulani ama madhehebu ama maskini nadharia yetu tunayoipenda sana?
We better turn loose, for every sin received a just recompense. Are the angels, how much more when the Son of God is speaking from the heavens to make manifest His word? How shall we escape if we neglect so great a salvation? Oh, my.
Praise God.
Afadhali ujiachilie, kwa maana kila dhambi ilipokea ujira wa haki chini ya wale malaika. Ni zaidi sana vipi wakati mwana wa Mungu anaponena kutoka mbinguni kulidhihirisha neno lake? Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu kama huu? Lo, jamani!
God also, fourth verse, God also bearing them witness. Watch this. The Lord bore witnesses. Oh, I am so happy for that.
Hallelujah.
The Lord bore the witness.
Amen.
Mungu pia. Kifungu cha 4. Mungu naye akishuhudu pamoja nao. Angalia jambo hili. Bwana akishuhudu. Lo, nina furaha sana kwa ajili ya jambo hili. Bwana alishuhudu.
Look, when Elijah sat on the hill, and he said, if I be a man of God,
Amen.
let the fire fall from heaven and consume you. God bore witness
Amen.
that he was a man of God.
Angalia, wakati Eliya alipoketi juu ya kilima, naye akasema, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukawateketeze. Mungu alishuhudu ya kwamba yeye alikuwa ni mtu wa Mungu.
God always bears witness. Your life will bear witness. I don't know what your testimony is, but your life speaks so loud your voice can't be heard. But your living, your everyday life will testify what you are. God bears witness.
Amen. Help us, Lord.
Mungu daima hushuhudu. Maisha yako yatashuhudu. Sijui ushuhuda wako ukoje, bali maisha yako yananena kwa sauti kubwa sana. Sauti yako haiwezi kusikika, lakini mwenendo wako, maisha yako ya kila siku yatashuhudia kwamba wewe unani. Mungu hushuhudia.
Yes, the Holy Spirit is a seal. And a seal takes both sides of the paper. They see you standing here and see you when you go away. Not only church, but at everyday work.
Naam, Roho Mtakatifu ni muhuri, na muhuri huchukua pande zote mbili za karatasi. Wanakuona umesimama hapa na wanakuona ukiondoka, si kanisani tu, bali katika kazi ya kila siku.
You're sealed on both sides, inside and outside.
Amen.
By the joy that you have and by the life that you live, you're sealed in and outside. That you know you're saved and the world knows you're saved by the life that you live. For God bears witness. Blessed be His holy name. My, I feel religious.
Umetiwa muhuri pande zote mbili, ndani na nje, kwa furaha ulionayo na kwa maisha unayoishi. Umetiwa muhuri ndani na nje, Kwamba unajua umeokoka na ulimwengu unajua umeokoka kwa maisha unayoishi, kwa maana Mungu anashuhudia. Jina lake takatifu litukuzwe. Jamani, ninajisikia wa kiroho.
Think of it. Brother, oh, my sheep hear my voice.
Amen.
And a stranger they won't follow.
Amen. Thank God.
Oh, how that our names are on the palms of His hands is before Him day and night.
Amen.
His word is always before Him, His promise. He can't forget it. And He loves you.
Amen.
Wazieni jambo hilo, enyi ndugu. Pale, lo, kondoo wangu huisikia sauti yangu, wala mgeni hawatamfuata. Lo, jinsi ambavyo majina yetu yako kwenye viganja vya mikono yake, yako mbele zake mchana na usiku. Neno lake daima liko mbele zake, ahadi yake. Hawezi kusahau jambo hilo, naye anakupenda.
Now He'll bear witness of His own.
Praise God.
If you don't open your mouth and say a word, the world will know something's happened to you.
Amen.
Sasa yeye atawashuhudia walio wake. Hufungui mdomo wako na kusema neno, ulimwengu utajua jambo fulani limetukia kwako.
Bear witness,
Praise God.
both by signs and wonders, and by divers miracles and gifts of the Holy Ghost according to His own will.
Amen. Praise God.
Kushuhudia kwa ishara nyingi na maajabu na kwa miujiza ya namna nyingi na karama za Roho Mtakatifu kulingana na mapenzi yake.
Let us take just one scripture now before closing. On the day of Pentecost, when they received the Holy Spirit, about 4 days later, Peter had passed through the gate called Beautiful, he and John. They said, look on us to a man. And he said, silver and gold have I none, but such as I have I'll give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
Hebu na tuchukue tu andiko moja sasa kabla ya kufunga. Kwenye ile siku ya Pentekoste, wakati walipompokea Roho Mtakatifu, yapata siku 4 baadaye, Petro alikuwa amepitia kwenye mlango uitwao Mzuri, yeye na Yohana. Wakamwambia mtu mmoja, tutazame sisi. Ndipo Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na uende.
And the man looked up and never questioned nothing about it. He just stood up and went walking.
Amen.
They were ignorant and unlearned men. But the Bible said they had to take heed to them, for they knew they had been with Jesus.
Amen. Amen.
Ndipo huyo mtu akaangalia juu, wala kamwe hakuhoji neno lolote kuhusu hilo. Akasimama tu na akaanza kutembea. Walikuwa ni watu wasio na elimu wala maarifa, lakini Biblia ilisema iliwabidi watambue, kwa kuwa walijua walikuwa pamoja na Yesu.
Brother, when the world knows that you've been with Jesus, when you can live such an unadulterated life in this present world and in this darkness, that the world knows and can see that you've been with Jesus.
Ndugu, ulimwengu unapojua ya kwamba wewe umekuwa pamoja na Yesu, wakati unapoweza kuishi maisha yasiyogoshiwa katika ulimwengu huu wa sasa na katika giza hili, ambapo ulimwengu unajua na unaweza kuona ya kwamba wewe umekuwa pamoja na Yesu.
When a rugged old vulgar prostitute of the street can become a lady washed in the blood of the Lamb, God's bearing witness that He lives.
Hallelujah.
Wakati maskini kahaba mchafu sana wa barabarani na mjeuri anapoweza kuwa mwanamke wa kuheshimika, ameoshwa katika damu ya mwanakondoo, Mungu anajishuhudia ya kwamba yu hai.
Take a drunkard who's so low down that he would run around on his wife, that he would mistreat his children and take the food from the table to spend on a prostitute.
Hebu mchukue mlevi ambaye ni duni sana hata angeweza kuzurura akamwacha mkewe, ambaye angewatesa watoto wake na kuondoa chakula mezani apate kutumia fedha na kahaba.
Let him get with Jesus once.
Amen.
You'll see him returning like Legion, who was in his right mind and clothed to his babies and to his wife and to his loved ones.
Amen.
Certainly.
Hebu na akutana na Yesu siku moja. Utamwona akirudi kama yule jeshi aliyekuwa na akili zake timamu na amevaa nguo kwa watoto wake wachanga na kwa mkewe na kwa wapendwa wake. Naam.
Some time ago, about 40 years ago, when the religions of the world met and the different ones got up and spoke, and the Mohammedan spoke for the Mohammedan religion, the Jains spoke for the Jains, the Buddhists for the Buddha.
Hapo zamani siku moja, yapata miaka 40 iliyopita, wakati dini za ulimwengu zilipokutana na watu mbalimbali wakasimama na kuzungumza. Pia Muislamu alizungumza kwa niaba ya dini ya Kiislamu. Wajaini walizungumza kwa niaba ya Wajaini, Mbudha kwa niaba ya Budha.
And when little doctor, I forget what his last name was just at this time. I didn't know his name, but I have forgotten it. He spoke to represent Christianity. And he told the story of Lady Maccabee of Oklahoma in America.
Na maskini yule daktari, ninasahau jina lake la ukoo lilikuwa ni jina gani. Sasa hivi tu nilijua jina lake bali nimelisahau. Yeye alizungumza kuwakilisha Ukristo. Ndipo akasimulia hadithi ya Bibi Makabii wa Oklahoma, Marekani.
She was so ornery and so low down that even when they went to kill her, they wouldn't even put their hands on her. She's so vulgar and vile.
Bibi huyo alikuwa mkaidi na malaya kupita kiasi, mpaka hata wakati walipoenda kumuua wasingeweza hata kumgusa kwa mikono yao. Alikuwa mshenzi na mwovu sana.
They had her arrested on a charge, smoking a cigar, driving a stagecoach, and broke the laws, the records in Oklahoma when she passed through the street driving four head of horses.
Walikuwa wamemshika kwa shtaka la kuvuta msokoto, kuendesha gari la farasi. Pia alivunja sheria, ushahidi huko Oklahoma wakati alipopita mtaani akiwaendesha farasi wanne wakubwa.
And she was so vile and so dirty until society wouldn't even get around where she was at. So much so when the executors was going to execute her, they wouldn't hang her. They just poured tar and feathers on her to kill her.
Naye alikuwa ameoza kabisa na mchafu sana, hata watu wasingeweza kumkaribia, kiasi mpaka wakati wanyongaji walipokuwa wakienda kumnyonga wasingemnyonga, walimwagia tu lami na manyoya wapate kumuua.
And when this little preacher give her story in such a way till they had the people sitting on the end of their seats listening what would be next.
Ndipo wakati maskini mhubiri huyo aliposimulia juu ya hadithi ya huyo mama, kwa namna fulani hata aliwafanya watu waketi kwenye pembe za viti vyao wakisikiliza ni kipi kingefuata.
When he got down to that very vile, dirty, low down to the laws, wouldn't even want to fool with her, she's so low. The very devil of hell would reject such a person nearly, the way he told the story.
Alipofikia hapo, ameoza kabisa, mchafu, malaya kupindukia, mpaka hata sheria isingeweza kupoteza muda naye. Alikuwa ni mshenzi sana. Ibilisi mwenyewe kuzimu angelimkataa mtu kama huyo, jinsi alivyoisimulia hadithi hii.
Then he said, gentlemen of the religions of the world, has your religion got anything that would clean the hands of Lady Maccabee? Everybody sat still.
Ndipo akasema, waungwana wa dini za dunia, je, dini yenu ina chochote ambacho kingeweza kuisafisha mikono ya Bibi Makabii? Kila mtu aliketi kimya.
Then he clapped his hands together and jumped up in the air. He said, glory be to God! The blood of Jesus Christ will only clean her hands, but it'll clean her heart and make her new.
Ndipo akapiga makofi na akaruka juu hewani, akasema, utukufu kwa Mungu! Damu ya Yesu Kristo haitasafisha mikono yake tu, Bali itausafisha moyo wake na kumfanya bibi harusi wake.
Tell you amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. I was blind, but now I see. It's grace that taught my heart to fear. It was grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed.
Nakwambia neema ya ajabu, jinsi inavyosikika tamu, iliyomwokoa mnyonge kama mimi. Wakati mmoja nilikuwa nimepotea, bali sasa nimepatikana. Nilikuwa kipofu, bali sasa ninaona. Neema ndiyo iliyoufundisha moyo wangu kuhofu. Neema ndiyo iliyoondoa hofu yangu. Jinsi neema hiyo ilivyoonekana ya thamani ile saa niliyoamini kwa mara ya kwanza.
Certainly, how shall we escape if we neglect such? You neglect to eat, you'll die. You neglect to turn a corner, you'll wreck. You neglect to milk the cow, she'll go dry. You neglect your teeth, you'll have to have them all pulled out. Certainly, you pay for your neglection.
Bila shaka, tutapataje kupona tusipoujali huo? Usipojali kula utakufa. Usipojali kupiga kona utapata ajali. Usipojali kumkamua ng'ombe maziwa atakauka. Usipojali meno yako itabidi uyang'oe yote. Bila shaka utajutia kutojali kwako.
Oh, Branham Tabernacle and you visitors, let me tell you something now. You neglect to testify of the glory of God. You neglect to give God the praise and glory. You'll find yourself cold, farmland, backslidden one of these days. You give God praise. How shall we escape if we neglect such a great salvation?
Enyi maskani ya Branham na ninyi wageni, hebu niwaambie jambo fulani sasa. Msipojali kushuhudia utukufu wa Mungu, msipojali kumpa Mungu sifa na utukufu, mtajikuta mkiwa baridi na wa kawaida na waliorudi nyuma moja ya siku hizi. Msifuni Mungu. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu kama huu?
It's getting late. I just happened to notice Brother Tom's walked in back there. We'll close and continue this tonight, the Lord willing.
Amen.
Let us pray just a moment.
Tunachelewa. Nilimuona sasa hivi tu ndugu Toms alikuwa ameingia kule nyuma. Tutafunga na kuendelea na jambo hili usiku wa leo, Bwana akipenda. Na tuombe tu kwa muda kidogo.
Our Heavenly Father, to Thee be blessings and praises and honor and glory and wisdom and might and power forever and ever. Oh, to that Lamb that sat on the throne, dominions and kingdoms and everything was given over to His hand.
Baba yetu wa mbinguni, kwako na ziwe shukurani na sifa na heshima na utukufu na hekima na uweza na nguvu milele na milele. Lo, kwa huyo mwanakondoo aliyeketi kwenye kiti cha enzi, mamlaka na falme na kila kitu viliwekwa mkononi mwake.
When He raised from the dead for our justification, He screamed to the world, all powers of heaven and earth is given into my hand. Go ye therefore into all the world and preach the gospel.
Alipofufuka katika wafu kwa ajili ya kuhesabiwa haki kwetu, yeye alipaaza sauti kwa ulimwengu, mamlaka yote mbinguni na duniani yamewekwa mkononi mwangu. Enendeni basi ulimwenguni kote mkaihubiri Injili.
Oh, dear dying Lamb, thy precious blood shall never lose its power till all the ransomed church of God be saved to sin no more.
Ee mwanakondoo mpendwa unayekufa, damu yako ya thamani kamwe haitapoteza nguvu zake mpaka kanisa lote la Mungu lililokombolewa litakapookolewa lisitende dhambi tena.
Help us as ministers to seeing that we are requiring so much. How we must have a church, we must have this, we must have everything.
Tusaidie kama wahudumu kuona ya kwamba sisi ni wahitaji sana, jinsi inavyotupasa kuwa na kanisa. Hatuna budi kuwa na hili, Hatuna budi kuwa na kila kitu.
Our women, before going to churches, yet calling themselves Christians, will have to have a certain kind of a dress or have to be dressed so natty. And preachers will have to have so much money before they'll come, and everything has to be so and so.
Wanawake wetu kabla hawajaenda kanisani wangali wanajiita Wakristo, itawabidi kuwa na nguo ya aina fulani, ama inawabidi kuvalia nadhifu sana, na inawabidi wahubiri kuwa na fedha nyingi sana kabla hawajakuja, na kila kitu kinapaswa kuwa hivi na vile.
Oh, Christ. When I read here how they wandered about in sheepskins and goatskins, lived in the dens of the earth and caves, they wandered about under vile persecution and yet obtained the faith under the ministry of angels.
Ee Kristo, ninaposoma hapa jinsi walivyozunguka zunguka katika ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi, wakaishi katika mashimo ya nchi na mapango, walizunguka zunguka chini ya mateso makali, na hata hivyo wakapata imani chini ya huduma za malaika.
How will we escape when the Lord Jesus has given us fine homes and cars and clothes and food, and we murmur, we sit around, we're lazy, we never try to get out and do something about it. How will we escape, God?
Tutapataje kupona wakati Bwana Yesu ametupa nyumba nzuri na magari na nguo na chakula, nasi tunanung'unika, tunaketi bila shughuli, tu wavivu, hatujaribu kamwe kutoka na kufanya jambo fulani. Tutapataje kupona, Mungu?
Oh, I pray that you'll burn old-fashioned conviction into every heart this morning, Lord, that the people might be up and at it.
Lo, ninaomba ya kwamba wewe utawasha moto wa ushawishi wa mtindo wa kale ndani ya kila moyo asubuhi ya leo Bwana, ili kwamba watu wapate kuamka na kutenda kazi.
Let us work while the daylight is shining, because the sun is swiftly sinking and civilization is going, and there'll be no more time. It'll blend into eternity.
Tujalie tufanye kazi wakati nuru ya mchana inamulika, kwa sababu jua linatua haraka sana na ustaarabu unakufa, na hapata kuwapo na wakati tena, utaingia katika umilele.
Oh God, grant today that we go with fresh vision, with wisdom, with understanding to know how to approach sinners and bring them to Christ. Hear the prayer of your servant, Lord.
Ee Mungu, tujalie leo ya kwamba twende tukiwa na ono jipya, tukiwa na hekima, tukiwa na ufahamu kujua jinsi ya kuwaendea wenye dhambi na kuwaleta kwa Kristo. Yasikie maombi ya mtumishi wako Bwana.
I ask if there be any here that doesn't know Christ as their Savior. Would you raise your hand and say, remember me, Brother Branham? Would you just raise your hand and say, remember me? I want to be a Christian. I don't want to neglect it any longer.
Naomba kama kuna mtu yeyote hapa ambaye hamjui Kristo kama mwokozi wao, je, ungeweza kuinua mkono wako na kusema, nikumbuke ndugu Branham? Ungeweza tu kuinua mkono wako useme, nikumbuke, ninataka kuwa Mkristo, sitaki kulipuuza jambo hilo tena.
God bless you back there, sir. Someone else say, I want to raise my hand, Brother Branham, and I want to accept Christ as my Savior. I've neglected all the time. Oh, I go to church. Sure, I belong to church.
Mungu akubariki huko nyuma Bwana. Mtu mwingine aseme, ninataka kuinua mkono wangu ndugu Branham, nami ninataka kumkubali Kristo kama mwokozi wangu. Sikujali muda wote. Lo, ninaenda kanisani. Hakika mimi ni mfuasi wa kanisa.